Kipindi ambacho hukukutanisha na watu ambao wamefanya mambo makubwa katika nchi yetu, na tungependa kufahamu wapi walipo, wanafanya nini, lakini tuweze kutambua mchango wao katika maendeleo ya nchi yetu. Kipindi cha Nyota wa Wiki siku ya leo kiko mkoa wa Kilimanjaro katika wilaya ya Moshi. Leo tumekwenda kwa Chief Frank Leonel Marealle. Yeye ni anatoka katika ukoo wa kichifu na ni chifu wa Wachaga wa Marangu, lakini pia ni mwenyekiti wa machifu wote nchini Tanzania. Haya, karibu sasa katika kipindi cha Nyota wa Wiki. Mimi ni Janet Leonard na moja kwa moja nikukutanishe na Chifu Frank Leonel Marealle. Chifu anasalimiaje? Nikusalimie kichifu.
Kujambe. Kujambe.
Kujambe.
Kocha.
Kocha.
Kochambe.
Umeshaniacha. Nakushukuru sana kwa kuniruhusu kuweza kufika kwenye nyumba yako leo, kwenye makazi yako hapa Moshi.
Ndio.
Nimefurahi sana. Sasa tungependa kwanza kuifahamu historia ya kichifu ama ya machifu nchini Tanzania, kwa sababu ninavyofahamu ni kwa kiasi kikubwa historia ya machifu imetokea mkoa wa Kilimanjaro. Tufahamishe kidogo, turudishe kwenye historia ya machifu nchini Tanzania. Asili yake ni nini?
Kweli natumani hatuko nje ya mstari. Machifu wa Kilimanjaro tumeanza tuko toka 1820 uchifu wa Wachaga ulikuwepo, na tulikuwa na tumepiga maendeleo sana, kwa sababu tulikuwa na council yetu, tulikuwa na askari wachili, yani ilikuwa setup ya kiserikali kamili.
Ilikuwaje hapa katikati machifu wasikii sana kama ambao tunasoma kwenye historia?
Ndio, kwenye baada ya uhuru, kupata uhuru, uchifu ulisitishwa, lakini ulisitishwa kwa njia ambayo haikueleweka mpaka sasa hivi ndio tumetambua kwamba kweli uchifu upo pale pale, isipokuwa kitu kilichofutwa ilikuwa ni madaraka. Wale wachili ambao walikuwa na madaraka na mama wange walikuwa na madaraka na ya kotini ndio ilifutwa, lakini ikabaki ile asili ya jadi. Bado machifu ni viongozi wa watu wa jadi kwenye himaya mbalimbali. Kwa hiyo tulipoanzisha huu umoja wa machifu, tukaanzisha kwa lengo la kutibua ule ukweli na ukweli ukadhihirika. Basi sasa kama uchifu umekubalika kwamba wana role yao ya kufanya kwenye serikali za mtaa.
Kabla hatujaanza kuongelea umoja wa machifu Tanzania ambao wewe ndio mwenyekiti wao, bado natamani kuendelea kubaki kwenye historia. Majukumu hasa ya machifu miaka ile kabla utawala wa kichifu haujasitishwa Tanzania zamani wakati wa ukoloni, kazi zao hasa zilikuwa ni zipi?
Awali zilikuwa kusikiliza mashauri ya wananchi, walikuwa kwenda walikuwa na mabaraza ya kufanya hukumu za watu wenye makosa. Ilikuwa ni utawala kamili. Wakaondoa ile madaraka ya utawala kama uhakimu kuondolewa, na kwenye kushiriki kwenye njia mbalimbali ziliondolewa.
Kwa hiyo tukiongelea kuingia kwa ukoloni nchini Tanzania, inabidi tuwahoji machifu kama wao ndio walikuwa kwenye madaraka, ilikuwaje tukakutwa na wakoloni na wakaingia kututawala?
Wajerumani kwanza ndio walianza kutawala baada ya Jerumani kunyang'anywa nchi ya Tanganyika ikapewa chini ya usimamizi wa United Nations, chini ya utawala wa Umoja wa Mataifa mpaka hapo tutapoweza kujitawala wenyewe. Na hii inadhihirisha hatua aliyochukua kaka yangu Chief Thomas Marealle kwamba alikwenda UN kudai uhuru wa Tanzania, wakati ni Tanganyika, na walikwenda walihudhuria na Mangi Rais wetu wa kwanza walikwenda pamoja United Nations, na siku walifika kule United Nations waliwekea kikao cha mataifa yote. Mangi mkuu wa Wachaga aliwasilisha rasimu yake jinsi kwamba tuko tayari kujitawala. Akaelezea kila kitu utawala ulivyo, tuna day nani siku ya kupumzika Chaga Day tulikuwa nayo. Lakini walipokuja kwenye utawala hasa, tufanyeje, lini mnataka kutawala? Mangi mkuu alichagua, alisema, alisuggest miaka 15 tupate uhuru. Lakini marehemu rais wetu Julius Nyerere akakataa, akasema hapana, tunataka sasa hivi. Na kweli ikatokea hivyo, wakarudi kule na uhuru ukapatikana. Kabla hapo Kilimanjaro ilitawaliwa na Wajerumani mpaka nyayo zao ziko mpaka leo, alama zao zipo mpaka leo, kama vile mreshe. Mreshe ni kama kuchimba chini, kuanza kwenda chini kwa chini na kuweka kuweza kupitisha hata ng'ombe, mbuzi na vyakula vya aina vyote ulikuwa unaweza kupitisha bila kujua Wajerumani kujua kwamba kuna watu chini ya ardhi. Na ile mreshe iko mpaka sasa.
Umenifungua kidogo kusema kwamba kaka yako Thomas Marealle alikwenda na Mwalimu Nyerere Umoja wa Mataifa kudai uhuru. Yeye aliomba miaka 15 kwamba atakuwa tayari kujitawala. Nyerere akasema hapana, sasa hivi, na tukapata. Alichokuwa nakitafuta Chief Marealle Thomas ilikuwa ni uhuru wa nchi Tanzania kwa ujumla au uhuru wa Wachaga?
Hapana, uhuru wa Tanganyika.
Ilikuwa Tanganyika nzima.
Tanganyika kwa tu uhuru wa Tanganyika.
Aha. Nilishawahi kusikia maneno kwamba Wachaga walikuwa wanataka wapewe nchi yao peke yao, Moshi iwe nchi inayojitegemea.
Waingereza ndio walishauri hivyo kwamba Kilimanjaro wako tayari wanaweza kujitawala, lakini Mwalimu alikataa. Kwenye wakati huo TANU ndio ilikuwa chama tawala, walikataa kabisa kata kata kwamba haiwezekani, na ikawa hivyo.
Inanipa picha kwamba kulikuwa kuna uhusiano mzuri kati ya Mwalimu Nyerere na machifu, na mpaka kufikia hatua ya kwenda na Chief Marealle Umoja wa Mataifa kudai uhuru.
Toma.
Kinachonitatiza ni Mwalimu Nyerere alipoamua kufuta kabisa utawala wa kichifu. Unadhani mambo ambayo Nyerere alikuwa hayataki kwenye uchifu mpaka akaamua kuyafuta ni mambo gani, na ilikuwa ni haki?
Na natumani yote haya ni siasa. Ni siasa kwamba wakati wa machifu waliplay role kubwa sana kwenye nchi. Walikuwa wanaheshimiwa, walikuwa watawala, walikuwa na uwezo wa kuhukumu, kutoa hukumu. Na wakati huo kulikuwa siasa kidogo inaanza kuchangamka. Kulikuwa hizo cooperatives na machifu walikuwa ni nguzo ya utawala. Na natumai kwenye kisiasa tunaamini kwamba Mwalimu alikuwa na wasiwasi kwamba hawa machifu na wa cooperative na mashirika wakiungana vizuri wanaweza ku achieve wanachotaka. Natumai ndio mawazo yangu, natumai ndio hivyo. Ikabidi sasa afute, sio wachifu tu, hata cooperatives zilifutwa bila sababu ya msingi.
Ambapo tunasoma baadaye alikuja akakiri mwenyewe Mwalimu Nyerere kwamba alikosea kufuta hivyo vyama vya ushirika, akavirudisha nadhani miaka ya 70 akavirudisha vyama vya ushirika.
Ndio
Narudi kidogo, bado ninatamani sana kuifahamu historia, na kwa sababu nimekutana na wewe mzee ambaye ulikuwepo miaka mingi, natamani kujua kutoka kwako. Nilisoma kwenye vitabu kwamba kulikuwa kuna machifu enzi hizo ambao wao waliungana na wakoloni kuwauza.
Wa Afrika.
Itakuwa ni wachache sana, sababu walipigana kama historia ya Kichaga inavyosema. Machifu wengi walipigana na Wajerumani, hasa Wajerumani. Ukoloni ulikuwa hamna vita. Ukoloni ulipoingia ulikuja tu kuendeleza utawala, na wakati huo ndio machifu wanapata kigezo cha utawala kwa kweli kweli, wakawa na umoja kama tulivyo sasa hivi, ambao haukuishi muda mrefu.
Kwa nafasi yako kama mwenyekiti wa umoja wa machifu ambao nimesema nitaongelea baadaye, ni kuchukue ni kurudishe miaka ya nyuma ya 50 huko, miaka ya 30 huko kabla hatujapata uhuru, unavyouona uongozi wa machifu ulivyokuwa kipindi kile, ungekuwa wewe ndio sasa hivi mwenyekiti, una nguvu, mambo gani ambayo ungeyazuia yasiendelee kutekelezwa katika utawala wa kipindi hicho?
Ningeendelea kuwaenzi machifu na kwa sababu moja au mbili. Machifu popote kwenye himaya yao wanaheshimiwa, na inakuwa rahisi serikali kupitisha maazimio au shughuli zote za serikali kupitia machifu kuliko kuenda kwa makatibu kata na kadhalika.
Haya, sasa turejee kwenye, turudi Marangu, maana wewe ndio Mangi wa Marangu.
Yeah.
Ehe. Turudi kwenye utawala wa Kichaga wa kichifu. Chifu anapatikanaje?
Chifu amepatikana kwa ngazi zina mlolongo wake. Kwa mfano, chifu anaanza kumwachia uchifu mtoto wa kiume wa kwanza na wa mwisho. Ni mara chache sana uchifu unaenda kwenye watoto wa katikati, na ule mlolongo sio rahisi kuutoa. Kama nilivyo mimi, nikitaka kuacha uchifu lazima nimridhishe mtoto wangu aidha wa kwanza au wa mwisho, na ni mara chache sana wa katikati anaweza kupata hiyo nafasi. Na huu mlolongo unakwenda moja kwa moja, miaka nenda miaka nenda, hauvunjiki kabisa. Sio rahisi ku mtoto wa Chief Frank alafu mtoto wa ndugu yangu labda Safari atoke kwenye, aingie sasa kwenye nani yangu, uchifu wangu, hata kubalika na wananchi mpaka awe ametoka kwenye mlolongo wangu, kutoka kwa uzao wangu.
Kwa tunategemea ukoo wa Marealle ndio utaendelea kuwa Mangi wa Marangu mpaka miaka mbele sana.
Ni sio hata miaka 1000.
Aha.
Sio rahisi kutoka kwenye mstari. Na
Kwa hiyo ni mtoto wa kwanza au wa mwisho?
mimi wa mwisho.
Wa kwanza hayupo.
Haya, hivyo wakaza ndio.
Kwa hiyo kipaumbele kinakuwa mtoto wa kwanza. Kama wa kwanza na mwisho wapo, kinakuwa kwa mtoto wa kwanza.
Ndio
Kama hayupo ndio anaenda mtoto wa mwisho.
mwisho.
Na haiwezekani kuwa, kwa mfano ingetokea wewe haukubarikiwa kupata mtoto kabisa, uchifu unaweza ukaenda kwa nani?
Ungeenda kwa mtoto wa kakaangu pengine, au mtoto yote ambaye angechaguliwa na ukoo. Ukoo una madaraka ya kuchagua au kubadilisha ule mtiririko. Ukoo mzima una mamlaka. Ndio.
Kwa hiyo swala la kuchagua chifu anayefuata sio chini ya chifu, ni chini ya ukoo kuamua.
Ukoo ndio unaamua
Aha, lakini kuna vile vigezo kwamba awe wa kwanza au wa mwisho.
kitu kama hicho.
Aha, ikitokea hayupo ama vinginevyo hajakidhi vigezo, ukoo unaweza kubadilisha.
Hata ukitokea kama kuna mwanamke kwetu kwenye ngazi zetu, kwenye msururu wetu alishatokea mwanamke, lakini alitawala, alikuwa anaitwa Mzanya, alitawala, lakini kwa nguvu ya ukoo walimtawalisha, na ikaishia pale pale, haikuendelea tena upande wake, ikarudi kwenye line.
Nilivyosema hapo awali, niko Kilimanjaro, wilaya ya Moshi, kwa Chief Frank Lionel Marealle ambaye yeye ni Mangi wa Marangu, Wachaga wa Marangu, lakini pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Machifu nchini Tanzania. Tunaendelea kujifunza kutoka kwake, hasa tukijikita katika historia ya machifu nchini Tanzania na mchango wao basi mpaka sasa katika taifa la Tanzania. Usiondoke, kipindi Nyota wa Wiki. Sasa Chief, natamani kufahamu uchifu kwenye Mangi wa Marangu anateuliwaje, sifa zake ili mtu awe chifu kwa watu wa Marangu inakuwaje, ama Wachaga niseme?
Chifu lazima kwanza ateuliwe na ukoo. Baada ya kuteuliwa na ukoo, inaanza msururu. Yule mangi aliyochaguliwa akizaa mtoto wa kiume wa kwanza ndio anakuwa anaanza kurithi, au kama mtoto wa kwanza pengine amekuwa legelege au mvuta bangi, kunakuwa inatokea hilo, anachaguliwa, wanamwacha, wanachagua yule kitenda mimba kama ni wa kiume. Kama ni wa kike kuna shida kidogo, lakini kwa ukoo wetu aliwahi kutawala mwanamke mmoja aliyeitwa Msanya. Kwa Musa ba, ka, ba, nani, kwa desturi hizo ni kwamba watoto katikati ilikuwa ni sio rahisi kupata uchifu. Ilikuwa lazima awe mtoto wa kwanza au wa mwisho. Na vile vile mimi niliporithi kwenye ukoo wetu Marealle kulikuwa na kaka ambaye alikuwa chifu wa Marangu, anaitwa Chief Augustine Marealle. Baada ya kufa, kabla ya kuzikwa, huwa Mangi anateuliwa siku hiyo hiyo kabla hajafa, kabla hajazikwa.
Kabla hajazikwa.
Baada ya kuzikwa ndio anaendelea yule aliyeteuliwa na wakati ule ndio anatawala. Lakini kwangu haikuwa hivyo. Kwangu mimi nimezaliwa na kaka yangu anaitwa Dr. Marealle, Wilfred Marealle. Huyu Dr. Marealle hakutaka kunang'ania kutaka kuchukua uchifu kutoka kwa kaka yetu ambao alikufa wakati wa maziko. Mimi nika declare interest na sikupata mpinzani, nikachaguliwa.
Kwa hiyo ni mtoto wa mwisho.
Ni mtoto wa mwisho
Na Dr. Marealle yeye alikuwa ni mtoto wa kwanza kwenye uzao wa mama, ila yeye ndo hakutaka kuwa chifu.
kwenye uzao wa mama. Hakutaka.
Wanaangalia sifa zipi? Yani kwa sababu hapo awali umesema kwamba unaweza akawa mtoto wa kwanza lakini tabia zikawa labda haziendani, hata kama anataka lakini asichaguliwe na ukoo. Ukoo unaangalia sifa gani kabla hazijasema kwamba wewe Frank ndio tunakuchagua kuwa chifu wetu?
Ukoo una mbinu zake vile vile, kama unavyotunza mtoto, unamjua kwamba mtoto ana adabu, anaheshimu watu, hasa heshima kwa wanakijiji wako. Lazima uheshimiane nao, wakuone kwamba ni mtu ambaye unaweza kuwasaidia kwenye shida. Vitu vingi wanaangalia angalia, kama sio kichaa kichaa wanakuacha. Hata ingekuwa mtoto wa kwanza wanakuacha. Unaanza kuchukua kwa katikati kama ikosekana,
Lakini hauwezi ukalazimishwa.
huwezi kulazimishwa.
Kama hutaki ukoo unateua mwingine.
Ndio.
Umeongea kwamba mlishawahi kuwa na chifu mwanamke, lakini ukasema sio rahisi sana. Ilikuwaje mkapata chifu mwanamke?
Alikuwa nani? Wajerumani walimpenda na wakataka kumnunulia farasi in those days kwenye 18 something au 17 something.
Ni miaka ya zamani sana kabla hata ya uhuru.
Eight, miaka ya zamani. Kwa hiyo kulikuwa na pressure ya wageni wakoloni.
Na mtu anaweza akavuliwa uchifu?
Sio rahisi unless labda umepata kichaa. Kama umepata kichaa inawezekana, lakini kama hujafanya mambo ya ajabu au ugua, wananchi sio rahisi kubadilika.
Kwa hapo ulipo tayari unajua nani atakaye kurithi.
Naweza kujua sawa na watoto wengi.
Yule Chief ambaye Chief Augustine kama sijakosea, aliyefariki ambaye ndio alikuachia wewe, yeye hakuondoka ametoa usia yake kwamba nataka chifu fulani aje ndio anirithi, ama yeye anakuwa hana hayo mamlaka, ni ukoo ndio unaoteua peke yake?
Ndio. Yeye ameshakufa, hawezi tena kuteua mtu. Kwa hiyo ukoo ndio majukumu ya ukoo. Na inafanyika siku ile ya mazishi, kabla mazishi lazima ateuliwe.
Kwa yeye hawezi kuacha. Kwa mfano hivi ukiwa mzima hapo, huwezi kusema kwamba mimi nikifa mwanangu wa kwanza au mwanangu wa mwisho ndio atakuwa chifu.
Unaweza, lakini ukoo lazima uendoze, lazima ukubaliane na
Jukumu lako kwenye ukoo linakuwa ni lipi hasa?
Ni kuendesha ukoo tu kama ulivyo ukoo, kuna kiongozi, na kama chief kama mimi inakuwa ni wajibu wangu vile vile kuongoza wale wana ndugu, jumla ya nani wananchi wako, kuwatendea haki, kuwasaidia. Na kwa misingi hiyo unakuwa hakuna mtu anaweza kusema kwamba tumuondoe. Sio rahisi, sio rahisi.
Kwa hiyo tunaweza tukasema wewe ni Mangi wa Marangu.
Ndio.
Maanake kwenye wilaya nyingine kuna machifu wengine
wako.
Leo hii tukiwaita watu wa Marangu, wale Wachaga wa Marangu, kuna mambo ya kipekee umewafanyia Wachaga wa Marangu ambao wanaweza wakajisifu kwamba Chief Frank Marealle alifanya kwa ajili yetu?
Vingi vingi. Wewe Marangu wananipenda sana, wananipenda. Kwa mfano, kila mtoto niliozaa nilikuwa nakwenda na weka siku kuu, nachinja ng'ombe, wananchi wanakuja wanakula, nawapa pombe, mbege. Wakati huo mbege ilikuwa nzuri wakati huo. Na vile vile sasa hivi kwa mfano kwenye kanisa langu la hapo Marangu nimeweka nani insurance ya bima ya magonjwa madogo madogo, na vile vile hata sasa na mpango nimewaahidi juzi juzi kwa kwenye mkutano huko Marangu, nikawaahidi kuwajengea duka la dawa. Sasa nakiona najenga hapa Moshi, ni kama kiko tayari, isipokuwa nangojea wataalamu kuja kujifufua, na baada ya hapo nitakuwa na wapa dawa bure, nimeshawaambia na wamefurahi sana. Na kuna shule moja au mbili sasa hivi nasaidia. Kwa hiyo niko vizuri nao. Of course kwenye wengi hukosi adui, lakini wengi nao wananipenda.
Kuna baadhi ambao hawakukubali wewe kama chifu wao huko Marangu.
Hawana sababu kufanya hivyo, sababu shughuli zote nani mtiririko wenyewe umefuatwa, na sio rahisi kwenda kuweza kuchafua.
Ukoo wa Marealle ni ukoo mkubwa sana, unafahamika sana nchini Tanzania. Ukoo wote mmeshikana kitu kimoja, wanakukubali wewe kama chifu wao?
Sio kweli, sio kweli, sio rahisi hata hivyo, sababu kwenye ukoo wa Marealle kuna mchanganyiko mkubwa.
Sio rahisi.
Kuna wamama, inahusu wamama zaidi ya 60, na kila mama ana mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Sio rahisi wote wakupende, haiwezekani. Wako watakuwa hawana dhamira hiyo, wako.
Kabla sijamaliza kipindi hiki cha kwanza, naona tuna maswali mengi sana nilisema nitakuuliza baadaye kuhusu umoja wa machifu nchini Tanzania, ila nitaomba nilihifadhi hilo kwa kipindi kingine ili nije nikuulize. Lakini nikiwa na maana sasa hivi nataka nifahamu kidogo kuhusu familia. Familia yako unailea kichifu ama unailea kama mtoto mwingine wa Kitanzania? Kwa sababu kama tutafahamu huko tukisoma historia inaonekana machifu na watoto wao wanakuwa na maisha fulani tofauti na ya wengine. Vipi kuhusu watoto wako?
Watu wangu wanakaa na watoto wengine kama kawaida, na isipokuwa wamesoma shule za ghali, lakini hawana utengano wa aina yote, hapana, na siwaendelezi kwa vile.
Tilia watoto wako wakuangalia, na umesema kuna tayari ambao unaona kwamba anaweza akaja akawa chief baada yako. Neno gani ungependa watoto wako waendelee kulikamata na kulishikilia, hasa yule ambao unategemea hapo baadaye anaweza akaja akakurithi kiti chako?
Kuheshimu watu, raia zake, lazima heshima iwe number 1. Na kukaa vizuri na watu, kutoa msaada pale panapobidi, kuweza kutoa msaada watoe. Ndio mafunzo yangu kwa yeyote yule mtoto wangu. Wawe na ile moyo wa kusaidia watu.
Na kwa mama aliyetupokea vizuri sana hapa nyumbani.
Mama ndio na hata mimi na tunakaa vizuri.
Mna vizuri.
Tuko vizuri kabisa.
Mna mwaka wangapi tangu mmefunga ndoa?
Oh, karibu 40. Oh, 40 sio karibu, zaidi ya 40.
Zaidi ya 40.
Zaidi ya 40.
Mtazamaji, kwa leo tuishie hapa katika mahojiano ambayo nilikuwa nayo na Chief Frank Lionel Marealle, Mangi wa Wachaga wa Marangu, lakini pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Machifu nchini Tanzania. Yako mengi sana ambayo tungeweza kujifunza kutoka kwake. Kutokana na muda, ni kusihi sana uungane nami katika kipindi kitakachofuata. Tutaweza kuongea naye sana kuhusu hasa utawala wa machifu wa sasa nchini Tanzania, mchango wao ni upi, lakini pia kuhusu Chief Hangaya ambao umoja huo ndio ulimpatia yeye kuwa the chief mkuu, Chief Hangaya. Kwa sasa ni kuage, mimi ni Janet Leonard, kwa heri.